Tensions continue to escalate within the ODM party after senior leaders launched a scathing attack on the Linda Mwananchi faction led by Nairobi Senator Edwin Sifuna during a public empowerment program in Kileleshwa Ward, Dagoretti North. National Assembly Minority Leader Junet Mohamed and Energy Petroleum Cabinet Secretary Opiyo Wandayi accused the Sifuna-led team of misleading Kenyans. They further alleged that the faction is being used by former President Uhuru Kenyatta to sow division within the Orange Party.
Sasa wanajiita Linda Mwananchi na nini? Hiyo ni Linda Uhuru Kenyatta. Hakuna mwananchi unalinda, unalinda mtu mmoja peke yake. Unalinda mtu mmoja na mashamba yake ndio unalinda na mali yake. Hakuna wananchi mnalinda.
CS Wandayi, however, defended the ongoing empowerment programs and development funds directed to Nyanza region, saying the initiative, supported by donations from various leaders, including President William Ruto, will continue despite criticism.
Watu wetu hawajawahi pata hii pesa, hawajawahi ona hii pesa, ndio? Sasa wakati huu vile watu wetu pia wameanza kuonja hii pesa, ati wanakasirika, ati kwa nini tunatoa mchango ya pesa nyingi katika harambee? Washindwe, waambie washindwe kabisa.
William Ruto anaenda kuchaguliwa tena mara ya pili 2027, na akishachaguliwa tutaendelea kubaki kwa serikali. There is no solution. There is no solution you can get from opposition.
The leaders also turned their attention to former Deputy President Rigathi Gachagua, challenging him to a political showdown in Nairobi. Meanwhile, Kenya Kwanza leaders in Bungoma kept up pressure on the opposition, urging residents of Western Region to rally behind President Ruto's 2027 re-election bid.
Na wewe Gachagua, wewe nani? Wewe nani? Wacha kutoa hizi vitisho baridi baridi unatoa kila siku hapa Nairobi. Hapa Nairobi sio kwako bana. ODM itakuonyesha ya kwamba hapa Nairobi ni ODM.
Tunataka power, Wandayi power, Wandayi power.
Alikuwa rais wetu akamaliza miaka yake 10. He is the only living president wakati huu. Wacha awe statesman, akae tufanyie consultation, atulie, awache mwenzake afanye kazi, amalize kama wale wengine walifanya kazi.
Yule mkabila anauza ukabila kutokea asubuhi, ashindwe ama asishindwe? Yule mjamaa ya shares anatisha Wakenya kwa kona, aende asiende?
William Ruto ameturejeshea poti yetu Mombasa. Yule rais wa kitambo alileta mabarabara makubwa yakaishia Thika. William Ruto saa hizi anatengeneza barabara kubwa inakuja mpaka Bungoma, inaenda mpaka Malaba.
Reporting for TAS TV, I'm Naomi Mungasia.